Mataifa yote
Yes. Ndio Baba.
yanakufahamu
Yes.
kuwa wewe ni Bwana usiyeshindwa, na kabila zote za dunia hii zinakujua ya kwamba kuwa wewe ni
Yes, yes. Ndio Baba. Bwana Yesu asifiwe. Tunaingia kwenye kipindi cha neno. Andaa notebook yako, andaa Biblia yako, andaa moyo wako kwa ajili ya kupokea lile neno ambalo Baba ameachilia kwako siku ya leo. Ndani ya moyo wako mwambie Mungu, niko hapa kwa makusudi. Sijaja mahali hapa kwa bahati mbaya. Hata kama ni mtu alinitagi kule Instagram, sijaja kwa ajili yake, nimekuja kwa sababu wewe umetaka niwe hapa siku ya leo. Basi kile ambacho unataka nipokee siku ya leo, ninaomba usinipite. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Neno ambalo ameliachilia Baba siku ya leo, neno ambalo ameliachilia kwa siku ya leo lina kichwa kinasema dhambi. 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 Dhambi ni kitu gani? Ninajua kuna mtu ambaye hajawahi kusikia hili neno. Basi dhambi ni nini? Dhambi ni uasi. Dhambi ni uasi. Kinyume cha uasi ni utii. Kinyume cha uasi ni utii. Kwa hiyo kama hauna utii, inamaanisha wewe ni muasi. Kama hautii, wewe ni muasi. Dhambi ni uasi. Kinyume cha uasi ni utii. Kama haujatii, maana yake umeasi. Haleluya. Kutenda dhambi, kumtenda Mungu dhambi. Kumtenda Mungu dhambi ni kumkosea Mungu. Kumtenda Mungu dhambi ni kumkosea Mungu kwa kutenda au kuenenda kinyume na amri zake. Kumtenda Mungu dhambi ni kumkosea Mungu kwa kutenda au kuenenda kinyume na amri zake, kinyume na sheria zake. Tuliwafundisha somo la sheria ya Mungu. Nilikwambia sheria ya Mungu ni mfumo au kanuni au taratibu mbalimbali ambazo Mungu amejiwekea na ameziweka kwa ajili ya wanadamu ili waweze kuzifuata, ziwaongoze ili wasivuke mipaka. Nilikwambia sheria ya Mungu ni mfumo au taratibu ambazo Mungu ameweka ili ziwaongoze wanadamu kuenenda nazo ili wasivuke mipaka. Hizo sheria zinaitwa amri. Sasa unapoenda kinyume na zile amri za Mungu, umemtenda Mungu dhambi. Na hizi sheria Mungu ameziweka kwa sababu Mungu yeye ndiye aliyeumba mbingu na nchi na vyote vinavyoijaza. Kila kitu ni cha kwake. Kama kila kitu ni cha kwake, basi anayo mamlaka ya kutunga sheria anazoona zinafaa yeye mwenyewe na kuwapa wale aliowaumba na kuambia nataka mfuate hizi sheria. Ndio maana hukumu ni ya kwake peke yake.
Kwa sababu yeye peke yake ndiye aliyetuumba. Sasa Mungu anataka ufuate maagizo yake. Unapofuata maagizo ya shetani, wewe ni muasi. Unapoenda kinyume na maagizo ya Mungu, wewe ni muasi. Unapoenda kinyume na maagizo ya Mungu, inamaanisha unafuata maagizo ya nani? Kama hautaki kufuata sheria za Mungu, inamaanisha unafuata sheria za nani? Unapofuata sheria za shetani, wewe ni muasi. Na kama wewe ni muasi, wewe sio mtii. Umemtenda Mungu dhambi. Hiyo ndio maana ya dhambi. Na kama ulikuwa hujui, shetani alikuwa ni mmoja kati ya malaika wakuu huko mbinguni. Alikuwa ni mmoja wapo. Wale wanaosoma Biblia utakuwa unajua. Tena kati ya malaika wakuu mbinguni walioaminiwa. Baada ya kuasi kule mbinguni, ndipo alipotupwa duniani. Na alipotupwa duniani, Biblia inasema alishuka na 1/3 ya malaika wa kule mbinguni. Yaani theluthi moja, ambao ndio hao ambao wanatusumbua sumbua huko. Wote ni waasi. Wote alishuka nao. Na ndio maana anaitwa Mungu wa dunia, Mungu wa ulimwengu. Tunaposema Mungu wa ulimwengu, hatumaanishi kwamba yule Mungu aliye hai hana nguvu ulimwenguni. Huyu tunamuita Mungu wa ulimwengu kwa wale wasioamini, wale ambao wamekataa kulisikia neno, wale waliokataa kusikia habari njema. Huyu ndiye Mungu wao wa ulimwengu, aliyeshushwa kutoka kule mbinguni akatupwa duniani pamoja na 1/3 ya malaika walioasi. Sasa ukisoma Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 4, twende haraka haraka. Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 4 inasema, ukienda nyumbani utaanza kusoma kuanzia kule juu ili uelewe vizuri. Ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini. Wasioamini ni wale ambao hawataki kusikia habari za Yesu. Wasioamini ni wale ambao wanahubiriwa wokovu kila siku, maneno yanaingilia huko yanatoka huko. Hao ndio Mungu wa dunia amewapofusha fikra zao mpaka hawataki kuona habari njema za Kristo. Kwa hiyo wanasema ambao ndani yao Mungu wa dunia hii, Mungu wa dunia hii ndio shetani, amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Sasa huyu Mungu wa dunia ambaye ni shetani amekuwa mwanzilishi na mshawishi wa mambo mengi sana mbalimbali yanayotokea hapa duniani. Na lengo lake kubwa ni kutafuta wafuasi wa kuungana naye yeye na wale 1/3 wa malaika walioasi kule mbinguni. Kwa hiyo kama unafanya dhambi, ujue kwamba shetani anakukontrol na anatafuta wafuasi. Manake shetani tayari ameshahukumiwa, anatafuta wafuasi wa kwenda naye uko kwenye moto wa milele, kwenye ziwa la moto. Kwa hiyo lengo lake kubwa anatafuta wafuasi walio waasi kama yeye kwa Mungu aliye hai. Kwa hiyo mfumo wa maisha, jinsi watu wanavyoenenda, shetani ameingia na kuweka ushawishi mpaka amewaconvince, fikra zao sasa zinafikiri kidunia dunia, mawazo yao yanafikiri kidunia dunia, fahamu zao zinawaza kidunia dunia, maamuzi wanayofanya wanaamua kidunia dunia, kwa sababu shetani ameweka ushawishi ndani yao, kwenye fikra zao, kwenye fahamu zao, kwenye akili zao, mpaka wanaona mambo mengine dhambi ni kawaida kufanya, mpaka waoni kama kuna Mungu aliye hai, mpaka waoni kama wanaasi, wanaenda kidunia dunia. Shetani anawaendesha kwenye mambo mbalimbali, kwenye ndoa ameingia, kwenye biashara ameingia, shuleni ameingia, kwa vijana ameingia, kwa watoto, kila mmoja anaongozwa na Mungu wa dunia hii. Ameweka na propaganda zake humo ndani zinazofanya watu waamini kidunia dunia, Waache kuwaza vile Mungu anavyotaka. Kwa nini? Kwa sababu anatafuta wafuasi. Anatafuta wafuasi. Anapanda na vitu vingine, imani za uongo. Hizo zote ni propaganda za shetani. Dini za uongo, hizo zote ni propaganda za shetani. Mienendo ya maisha, maadili, hizo zote ni propaganda za shetani. Amevipanda ndani ya watu ili apate wafuasi, na anawashawishi kuwaonyesha kwamba hivi ndivyo inavyotakiwa kwenda. Kuna watu wanaendesha maisha yao wanajua kabisa hivi sivyo Mungu anavyotaka, lakini wanaenda wakiamini hivyo ndivyo mambo yanavyotakiwa kwenda. Ni vile shetani amepanda ndani yao na kuwaaminisha hivi ndivyo mambo yanavyotakiwa kwenda. Anakufanya uone ile katiba ya Mungu, au zile sheria za Mungu ni za uongo. Yeye anataka uvunje zile sheria, na ukishavunja zile sheria tayari umeshakuwa muasi. Ukishakuwa muasi tayari umeshaingia kwenye kundi lake. Sasa sijui mwenzangu uko kwenye kundi lipi? Yeye anakushawishi uone ni sawa tu kuongea uongo, ni sawa tu. Tena mwingine unajipa moyo, aka ka uongo kenyewe nimeongea kadogo hivi, ni sawa tu. Unaongea na unakuwa na amani kabisa kudanganya. Hakuna uongo mdogo wala mkubwa. Uongo wowote ule ni uongo tu. Na si mnamjua baba uongo ni nani? Wewe umekubali kuwa mtoto wa baba wa uongo. Uongo wowote unaoongea hakuna justification. Uongo ni uongo. Hata kama ilikuwa bado kidogo ufe, ukisema ukweli, bora ufe kuliko kusema uongo. Kwa hiyo anawashawishi watu waone kusema uongo ni kawaida tu. Kuna mtu siku haiwezi kupita bila kusema uongo. Bora wale wanaokuja, kuna mmoja alikuja akasema, mimi mtumishi nimemaliza maombi ya marathon 1, lakini ni muongo mimi. Ninajitahidi kuacha lakini wapi? Mwingine akasema nimemaliza maombi lakini uongo nimepunguza. Hajaacha wote. Kapunguza. Uongo nimepunguza. Sasa kuna wengine huyu sasa ni kwa sababu ameshaingia kwenye maombi katubu, ndio maana ameshapata hata na ufahamu wa kuona kumbe kusema uongo ni dhambi. Kwa nini kule nyuma alikuwa hajagundua kwamba mimi mbona nashindwa kuacha uongo? Au kwa nini kule nyuma alikuwa hajagundua kwamba uongo nimepunguza? Kwa sababu tayari alikuwa yuko ndani. Yuko ndani ya uasi tayari, yuko kwenye lile kundi. Anaona kawaida. Tena inawezekana asiposema uongo anaona amepungukiwa. Anawaaminisha watu kwamba ukiwa boyfriend na girlfriend lazima ufanye mapenzi. Ni kawaida tu. Ni kawaida tu. Mbona kila mtu anafanya? Mbona kila mtu anafanya? Huo ni uongo wa shetani, ndio propaganda za shetani, ushawishi wa shetani. Na ukiangalia unaona mbona na marafiki wamezunguka wote wanafanya. Tena shetani anaweza kukudanganya akakuwekea na wewe, mbona mimi wale mbona wamefanikiwa zaidi yangu na bado wanafanya vile wanavyofanya. Kama kuna binti juzi ameniandikia, anasema yeye ni bikira bado na ameokoka na ana boyfriend, lakini anashangaa mbona mambo yake yako yako tu, kila saa anahubiriwa huko ndani. Wewe kwani usifanye tu? Ndio sauti zinazopiga kelele ndani yake. Mbona wengine wamefanya, wao wamefanikiwa fanikiwa. Muone fulani, muone fulani. Ndivyo shetani anavyofanya. Ni mshawishi kweli kweli, anakuletea picha. Muone fulani, tena yule nimemaliza naye chuo, alafu alikuwa na wanaume umewapanga mlolongo, alafu muone saizi jinsi alivyo. Muone fulani, muone fulani. Wewe unakaa na bikira yako mpaka lini? Akienda kwa boyfriend, boyfriend anamwambia haya matatizo unayoyapata ni kwa sababu ya hiyo bikira yako. Ni kwa sababu ya hiyo bikira yako. Sasa mpaka amekuja Kwetu kuomba msaada, ina maana huyu neema tu ya Mungu inamtafuta. Ina maana hawezi kulala. Anasema hicho ndio kitu kinachozunguka kwenye kichwa chake. Inamaanisha hapo shetani anamtafuta kwa nguvu zake zote. Na ikifika mahali, yani anguko lake liko hapo. Unaona neema ya Mungu ilivyokuwa nzuri, inamtafuta. Maana alivyokuja kutuma huo message, sikumwacha. Ninajua amepona huko aliko. Anguko lake huyu limetegeshewa hapa. Inawezekana wala hata hayuko kwenye kambi ya uasi, lakini akishafanya hicho kitendo tayari anatoka kwenye hii kambi, anahamia kwenye hiyo kambi nyingine. Ndio ushawishi anaouweka shetani. Vijana, kijana anatoka mzuri kabisa, shule ya msingi yuko vizuri kabisa, sekondari anaenda vizuri kabisa, anaenda elevu vizuri kabisa, anafika chuo anaanza. Wengi sana wanafika vyuo bado hawajawahi kufanya mapenzi, ni mabikira. Bikira zinaanza kutolewa chuo, na kuanzia hapo kila kitu kinabadilika. Kila kitu kinabadilika. Wameshawishiwa, na wakiwaangalia wenzao wanaona mbona yule anafanya, mbona yule anafanya yuko vile tu, mbona yule anafanya yuko vile. Inamaanisha shetani ameshaingia kwenye kichwa chao na kuwashawishi. Ndio maana nimekuambia ana ushawishi, na yeye ndiye anayetengeneza propaganda. Ili uwe kwenye mahusiano lazima ufanye hivi. Ili mambo yako yaende kwenye biashara lazima uende kwa mganga wa kienyeji. Ili kule kazini upate kibali lazima hizo hizo zote ni propaganda za shetani. Anakwambia ni sawa tu kutembea nje ya ndoa. Mbona saizi kila mtu anafanya? Ni sawa tu. Mbona yule anafanya na mambo yake bado yako sawa tu, yuko sawa, mke wake bado yuko, mume wake bado yuko. Ni sawa tu. Anakuwekea, anakushawishi. Anakuwekea ushawishi ndani yako. Anakuwekea ushawishi na sauti ya kutamani mali za mwingine na kuanza kumwonea wivu mwingine. Ukishaanza kumwonea wivu mwingine tayari ni dhambi, na anaweza akakupeleka mbali zaidi. Unamwonea wivu na utataka kumdhuru. Ndio shetani anavyoanza. Umemwonea wivu, baadaye unataka kile alichokuwa nacho kiondoke. Unakiondoaje? Unajikuta uko kwa mganga wa kienyeji. Ili nini? Fulani ashuke. Ndio tayari umeshaingia kwenye kambi ya uasi. Hivyo vyote ni vishawishi na vingine vingi tu. Karibia kila sehemu ni propaganda tu za shetani kukujaribu kukuvuta uwe mfuasi wake, uache kuwa mwenye haki mbele za Mungu. Yohana 8:44. Yohana 8:44. Wakati unaandika andika kuanzia 42. Nataka ukasome, unaweza kuanzia mwanzo kabisa ili uelewe. Natamani kila mmoja abadilike. Niliwaambia kila neno linakuja kwa majira. Nikawaambia nenda na spidi ya Baba. Inamaanisha mwezi uliopita tulijifunza somo gani? Huzuni ya Mungu. Ninatumaini kila mmoja ameshavuka huko. Mungu anataka uende na spidi yake. Kama uliachiwa mistari ya kusoma, soma. Ukifika nyumbani soma. Nenda na spidi yake. Soma leo ili kesho uje usubiri lingine. Soma leo ili uwe tayari kupokea kesho. Inamaanisha anapoachilia kitu anakuandaa pia kwa ajili ya wewe kupokea kile kilicho mbele yako. Ndio maana nakwambia nenda na spidi yake. Usiweke viporo. Ukifika nyumbani anza kusoma kuanzia 42, 41, ukiweza anza kule moja kabisa. Yohana 8:44 anasema, huyu ni Yesu. Anawaambia ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, Na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Hamna hiyo kweli ndani yake. Huyu ni shetani anazungumziwa. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni muongo na baba wa huo. Yeye shetani ni muongo na baba wa huo. Ndio maana nikakwambia kama wewe ni muongo basi baba yako ni shetani. Kama unajijua wewe kazi yako ni kuongea uongo, wewe usimuite Mungu baba. Baba yako ni shetani. Kasema nyinyi ni wa baba yenu. Mungu sio baba yenu. Ukisoma kule Mwanzo 42 nilipokuambia usome. Yohana 8 tukianzia 41, naenda haraka haraka, anasema ninyi mnazitenda kazi za baba yenu. Ndipo walipomwambia, sisi hatukuzaliwa kwa zinaa, sisi tunaye baba mmoja, yani Mungu. 42 Yesu akawaambia, kama Mungu angekuwa baba yenu, mngenipenda mimi, kwa maana nalitoka kwa Mungu, nami nimekuja, wala sikuja kwa nafsi yangu, bali yeye ndiye aliyenituma. Mbona hamyafahamu hayo niyasemayo? Ni kwa sababu nyinyi hamwezi kulisikia neno langu. Ndipo akaendelea 44, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Hamna kweli ndani ya shetani. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni muongo na ni baba wa huo. Hakuna ukweli hata kidogo kwa shetani. Yeye ni muongo na ni baba wa uongo. Ushawahi kuona watu anatoka kwa mganga huyu, kesho anaenda kwa mganga mwingine. Mganga mwingine anaambia kule kwa yule mganga ulikoenda. Yaani hao wote ni waongo. Usijione kwamba kule unakoambia kwa yule mganga ulikoenda hapa ndio salama. Wote baba yao ni mmoja, shetani, baba wa uongo. Amen. Baba wa uongo. Sasa kutenda dhambi ni kufuata uasi. Unapotenda dhambi inamaanisha unaingia kwenye kambi ya shetani, kambi ya waasi. Kutenda dhambi ni kufuata uasi na kukataa kutenda haki. Unapotenda zile amri za Mungu ndipo unapotenda haki. Sasa unapoenda kinyume na zile amri za Mungu ndipo unapokuwa muasi. Mungu ameweka zile amri ili uzifuate na uwe mwenye haki mbele zake. Rejea somo la haki ya Mungu, tulishafundisha hapa Dar es Salaam. Kama umelikosa nenda kwenye akaunti yetu ya YouTube, iko somo la haki ya Mungu, lisikilize. Nilikwambia kuwa mwenye haki mbele za Mungu ni kuwa na uhalali wa kusimama mbele za Mungu. Nikakwambia kuna watu ni mahodari wa kwenda kumdai Mungu, Mungu kazi, Mungu ndoa, Mungu mtoto, Mungu pesa, Mungu umaskini mimi. Alafu kumbe sio wenye haki mbele za Mungu. Wanamtenda Mungu dhambi, wako kwenye kambi ya adui, lakini bado wana ujasiri wa kwenda kusimama mbele za Mungu na kumdai vitu wanavyotaka. Nikakwambia kuwa mwenye haki mbele za Mungu ni kuwa na uhalali wa kusimama mbele za Mungu. Unapata uhalali kwa kuzifuata zile amri zake. Nenda kasikilize vizuri kwa urefu hilo somo, ili uwe na uhalali wa kusimama na kumwambia Mungu na kusikie kile unachomwambia. Lakini sasa kwa sababu ya kukataa haki na kufuata uasi, wengi sana wamejikuta wanamtenda Mungu dhambi, wanamkosea Mungu, wanajikuta wako kwenye kambi ya adui. Yohana wa kwanza waraka wa kwanza wa Yohana 3:4, nasoma kwa haraka haraka, inasema kila atendaye dhambi yafanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Nataka uhamie kwenye Warumi 2:13. Warumi 2:13 inasema, kwa sababu sio wale waisikiao sheria walio wenye haki mbele za Mungu, bali ni wale waitendao sheria watakaohesabiwa haki. Sio tu kusikia, kuitenda.
Sio tu uwe msikiaji wa neno la Mungu, sio tu uwe msikiaji wa amri za Mungu, bali mtendaji. Sasa anasema kwa sababu sio wale waisikiao sheria walio wenye haki mbele za Mungu, bali ni wale waitendao sheria watakaohesabiwa haki. Sasa Baba anasema dhambi kwa sasa imechukuliwa kama hali ya kawaida. Watu hawajali kabisa. Hawajali kabisa. Hakuna tena hofu ya Mungu. Watu wanafanya mambo kama hakuna Mungu. Wanafanya mambo kama vile wamejiumba wenyewe. Wanafanya mambo tena wanajua kabisa wanamkosea Mungu ni dhambi, lakini bado wanafanya. Hofu ya Mungu hakuna tena. Wanadamu wanafuata sheria zilizowekwa na wanadamu zaidi ya sheria zilizowekwa na Mungu. Wako tayari kufuata sheria zilizowekwa na ofisi zao, tena wanazifuata kwa mioyo yao yote na roho zao zote na nguvu zao zote, lakini sio sheria za Mungu. Sheria ya ofisi ataifuata 100%. Sheria ya nchi ataifuata 100%. Sheria ya chuoni wapi anaifuata 100%, lakini sio sheria ya Mungu. Lakini sio sheria ya Mungu. Ni waaminifu kwenye kufuata sheria zilizowekwa na binadamu. Ni Baba mwenyewe anasema hawafuati sheria zangu, lakini sheria za ofisi anazishika. Angalia sheria za Mungu, anatoka ofisini anaenda kwenye ulevi, anaenda kwenye uzinzi. Yuko tayari kufuata sheria za binadamu, alafu sheria za Mungu hajali. Ndivyo wanadamu wa sasa hivi jinsi walivyo. Ndivyo Baba anavyosema. Wako tayari kufuata sheria za nchi, lakini sio za Mungu. Lakini sio za Mungu. Tena wanafuata kwa mioyo yao yote, mawazo yao yote, akili zao zote na nguvu zao zote. Kwa sababu gani? Anaogopa kwenda kuishia jela. Angalia, huyu mtu anaogopa kwenda kufungwa jela. Anaogopa kwenda kufungwa jela, magereza ya mwilini, bila kujua dhambi anayotenda inaweza kumpelekea kuingia kwenye magereza ya kiroho. Lakini yeye anaangalia magereza ya mwilini. Anashika sheria za nchi 100%. Kwa nini? Anaogopa kwenda jela. Tena amezishika kweli kweli. Sio mwizi na kuiba hataki kabisa. Kwa nini? Anaogopa kwenda jela. Lakini ametamani mali ya mwingine, lakini ametamani mke wa mwingine, lakini ana wivu. Huyu huyu anayeogopa kuvunja sheria za serikali, za nchi, anavunja sheria za Mungu na hajali. Anaogopa kuingia kwenye magereza ya mwilini, magereza ya Mungu hajali. Na ndio wao mwisho wa siku unakuta anaingia kwenye vifungo kwa sababu ya dhambi. Akiingia kwenye kifungo unaanza kurudi sasa. Nimekwambia hata kurudi ni neema ya Mungu. Unaweza usipate hata nafasi ya kurudi, ukapotea na kupotea. Parapanda yako ikalia na ukapotea. Na ukapotea na usione tena mbingu. Uko kwa dhambini ukapotea. Ndio maana kila saa neno linapokuja kwako, kama linakutaka ubadilike, badilika. Kama linakutaka uokoke, okoka. Kwa sababu hujui kesho yako ikoje. Tuna leo, hatujui kesho ikoje, wala haujui siku wala saa. Ndio maana kila mtu kaa tayari. Alisema anakuja kama mwizi. Kaa tayari. Kila saa hakikisha uko tayari. Kila saa jikague. Mimi nikoje? Leo nimefanyaje? Ukijiona umekengeuka, ingia tubu. Mwambie Mungu, leo najua nimekengeuka, nimesema uongo. Sasa usifanye uongo makusudi ukijua baadaye utaenda kutubu. Wala usizini makusudi. Kila siku wanawaambia hii sentence. Usiende kuzini makusudi ukijua nikitoka tu hapa nitaenda kutubu. Huwa nawaambia kati kati ya kile kitendo, parapanda inalia. Umekosa mbingu kwa kitu ambacho ulikuwa unakijua kabisa. Tena unaenda unajua kabisa Kutoka 20:10 na ngapi inasema usizini. Bado unaenda. Inawezekana unasikia moyo wako una amani, lakini bado unajikongoja, unaenda. Huko kujitahidi ndiko Mungu anakotaka kuikimbia dhambi.
Kwa nini unajitahidi kuiendea dhambi kwa nguvu zako zote? Yaani hata ukiona moyo hutaki bado unajilazimisha unaenda. Kwa shida unaenda. Kwa shida unaenda. Hiyo nguvu kwa nini usiielekeze kwenye kuikimbia dhambi? Kwa nini usiielekeze kwenye kutenda mambo anayotaka Mungu yanayompendeza yeye? Amen. Sasa watu wanatii sheria zilizowekwa na binadamu. Sheria za Mungu hawana mpango nazo. Wanafanya dhambi na hawajali. Unafanya dhambi na haujali. Navunja sheria za Mungu wala haikusumbui. Tayari mshawishi ameshakamata mpaka fikra zako. Zinakufanya uone sawa tu. Hivi ndivyo namna inavyotakiwa kwenda. Unavunja sheria za Mungu na unaona ni sawa. Unajua nimemkosea Mungu, unaona ni sawa. Unafanya dhambi haujali kabisa. Uongo umetawala kwenye kinywa chako. Rushwa, kuonea wengine, uzinzi ndio usiseme. Na hapo ndipo shetani anapopashikilia kwenye uzinzi. Hapo ndipo alipopashikilia. Ndipo alipopashikilia. Kwa hiyo shetani amekamata fikra za watu kwa sababu anataka watu wa kwenda naye huko kwenye hilo kundi lake. Sasa baba anasema watu hawataki kusikia habari njema za Yesu. Ukiwaambia waokoke wanaona ni ushamba. Ukiwaambia habari njema za Yesu wanasikiliza neno linaingia huku linatoka huku. Kwa sababu tayari wako kwenye kundi la uasi. Ndani yao inawezekana wana furaha, wana amani ambayo sio ya ukweli, inayotoka kwa shetani, ambayo sio ya wanaifuata na kumkosea Mungu. Sio amani ya Mungu, sio amani ya Kristo, ni amani ya shetani. Wanajiona mbona mambo yanaenda tu, na wanafurahia matendo yao. Wanadamu wameruhusu wenyewe dhambi ziwatawale kuliko Yesu atawale mioyo yao, kwa sababu ya kuifuatisha namna ya dunia hii. Wengine mioyo yao wameifanya kuwa migumu. Wao wenyewe wameifanya mioyo yao kuwa migumu. Hawataki kuamini wala kuelewa. Wanawaambia wale waliolala, waliokufa, wale ambao saizi wanasubiri hukumu ya kwenda kwenye ziwa la moto, walihubiriwa. Walihubiriwa. Walisikia habari njema kabisa. Kila siku walikuwa wanahubiriwa. Wanasikia habari za Yesu. Wanasikia kabisa huwezi kufika mbinguni bila kupita kwa Yesu. Wanaambiwa okoka, kama unataka mbingu wokovu ni lazima. Walikuwa wanasikia. Lakini wengi wanajipa moyo. Kwanza wengine wanasema bado nipo. Bado nipo. Nimekwambia hujui saa wala siku. Unaweza kuwa tunaagana hapo, umefika pale getini, parapanda yako imelia, umeondoka. Na umeondoka pale hapo ulisikia mtumishi anaita, jamani kama hujaokoka kimbia hapa mbele. Hujaokoka ukaondoka na kiburi chako cha uzima. Hicho tunaita kiburi cha uzima. Kwa sababu tayari shetani ameshatawala akili yako na fahamu yako. Unaondoka na kiburi cha uzima. Umefika getini, umegongwa na gari, tayari umekufa. Umeikosa mbingu, tayari umeshaingia kwenye kambi, unasubiri ziwa la moto. Lakini vipi ungetii lile neno na kutoka mbele na kuokoka? Ndio maana nimekwambia unapolisikia neno limekuja kwa wakati. Hilo neno limekuja kwa wakati kwa sababu Mungu anakupenda. Na Mungu hachoki kutukumbusha kila siku. Hachoki. Kila siku anatukumbusha. Kwa sababu anapenda watu wake na hataki watu wapotee. Lakini watu wanafanya mioyo yao kuwa migumu kwa sababu ya mambo ya kidunia. Kwa sababu ya tamaa za kidunia. Wala hawataki kusikia habari za Yesu. Wako wanasubiri hukumu. Lakini walisikia, walihubiriwa kabisa habari njema ya Kristo. Wakajifanya mioyo yao kuwa migumu. Badala yake wamekufa katika dhambi na wako wanasubiri hukumu. Hapa duniani tuko kwa kitambo tu. Angalia maisha yako ya umilele yakoje. Wewe mwenzetu umepanga kwenda kuspend maisha yako ya milele wapi? Chagua. Labda kama umechagua kwenda kwenye ziwa la moto. Kama umechagua kwenye ziwa la moto and it's okay with you, that's fine. Lakini kama unaitaka mbingu, Kama unaitaka mbingu, wokovu ni lazima. Acha dhambi, tii sheria za Mungu, fuata yale yanayompendeza. Toka huko kwenye kambi ya shetani ulikowekwa, amia kwenye kambi ya Mungu. Haleluya. Dhambi, andika kichwa cha habari. Ni nini kinasababisha dhambi? Dhambi inasababishwa na nini? Dhambi inasababishwa na nini? Namba 1, anasema ukosefu wa imani. Namba 1, ukosefu wa imani. Watu hawana imani juu ya Yesu. Wanafuata imani ambazo ziko kinyume, imani ambazo sio za kweli. Wanaamini wanadamu kuliko wanavyomwamini Yesu. Ndio hilo ambalo nimetoka kuliongea saa hizi, ambayo inawapelekea wao kufuata njia ambazo hazimpendezi Mungu, kwa sababu ya imani wanazoziamini, kwa sababu ya vitu wanavyoviamini, imani ambazo zimeanzishwa na wanadamu ambazo hazimpi Mungu utukufu. Mwisho wa siku wanajikuta wanaingia kwenye dhambi kwa sababu ya imani hizo. Kwa hiyo hawana imani. Waraka wa kwanza wa Yohana 3, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 5 mpaka wa 9. Tusome haraka. Nanyi mnajua ya kuwa yeye alidhihirishwa ili aziondoe dhambi. Yeye nani? Yesu. Na dhambi haimo ndani yake. Kila akae ndani yake hatendi dhambi. Kila atendaye dhambi hakumuona yeye wala hakumtambua. Watoto wadogo, mtu na asiwadanganye. Atendaye haki yuna haki, kama yeye alivyo na haki. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Sasa leo watu wengi wanatafuta furaha na amani kwa kunywa pombe, vuta bangi, madawa ya kulevya. Wengine wanatafuta furaha kwa waganga wa kienyeji. Kuna shida kwenye ndoa zao, wanakimbia kwa mganga wa kienyeji. Imani zao wameziweka kwa miungu mingine. Wanaona huko wakienda huko ni kawaida tu. Wanatawaliwa na miungu mingine. Wanaenda kwa wasoma nyota. Ni rahisi sana kumshika simu na kumpigia simu mtaalamu. Mtaalamu. Nilikuwa namuuliza mtumishi hapa, hivyo kwa nini wanaitwaga wataalamu? Akaniambia labda ule utaalamu wa kupuliza puliza unga, unga unaruka alafu mtu unashangaa anaanza ku professional. Utaalamu ni huyo tunamuita professional, sio? Wanasomeaga wapi hizi kazi? Yaani mtu simu yake ana namba amesave mtaalamu. Tena sio mtaalamu, kuna mtaalamu namba 1, mtaalamu namba 2. Labda kwa kutofautisha kwa mtaalamu Sumbawanga, mtaalamu wapi? Bagamoyo, mtaalamu wapi? Aha, ngoja wawasikie wenyewe. Nimesikia Zanzibar. Haya, mimi simo. Tanga, eh? Yaani pale mwenye simu yake imejaa wataalamu. Alafu namba za wachungaji hamna huko kwenye simu. Namba za watumishi hakuna kwenye simu. Tena kama naongea na mtu hapa, bado kuna namba ya mtaalamu. Kuja mimi nimuite ni mtaalamu wa kuwapeleka watu kuzimu. Ana utaalamu gani sasa huyo? Simpe sifa ya utaalamu. Labda ni mtaalamu wa kuwapeleka watu kuzimu. Kama una namba ya mganga wa kienyeji kwenye simu yako, Ifute sasa hivi. Unaweza ukaitoa ukaifuta, usiogope. Sasa hapo mimi ndio huwa nashangaa. Kama una uhakika na yule Mungu wa kwa mganga wako, kwa nini unaona aibu? Kwa nini unaona aibu kumtangaza Mungu wako? Nilikuwa nawaambia zamani, nawaambia ukiwa unaenda kwa mganga piga na selfie kabisa. Alafu andika pale niko Visiga kwa mganga. Lakini utaenda kwanza, unaweza ukajifunika gubi gubi, tuone macho tu. Uchukue bodaboda, unaenda kuichukulia, unakaa Sinza, unaenda kuichukulia bodaboda wapi? Labda unaenda unapaki na gari yako huko, unajua huko hawanijui, ndio wakupeleke kwa huyo mtaalamu. Sasa kwa nini usi show off? Show off your God. Kwa nini usimuonye, usijivunie Mungu wako? Kwa nini unamwonea aibu? Kwa nini unamwonea aibu? Mwenyewe unajua unachofanya sio sawa. Ndio maana hauko tayari hata kutoa simu yako sasa ufute namba ya mganga ulio save. Utafanya hicho kitu ukiwa umejifungia kwenye chumba chako. Lakini hata ukifika kwenye chumba chako nenda kafute hizo namba. Anza kutafuta namba za watumishi wa Mungu. Wengi sana sasa hizi wanataka shortcut. Anataka kutabiriwa mambo yake yanayokuja. Wewe anampigia simu mtaalamu, mtaalamu unaona nini? Na mtaalamu ameshajua jinsi ya kukushika. Kishajua huyu kwanza anatakiwa tu aambiwe hivi. Naona kuna pale kazini kuna kijana. Huyo kijana ulishampa habari zake zamani, anamjua kuna huyo kijana. Sasa hapa inatakiwa ulete 500,000, utaenda kuitafuta hata kama haujui pa kuitoa. Lakini ukisikia kanisani unakoenda kwa msimu, ukasikia jamani mchungaji anaomba mchango wa bati shilingi ngapi? Laki tu. Utaanza kwanza na kuongea maneno maneno, hawa wachungaji wanakula hela za watu, hawa wachungaji 1 2 3. Lakini mtaalamu ulienda na kukopa hela. Ndivyo Mungu anavyo. Hizo ndio ushawishi, ndio propaganda za shetani. Kwa akili ya kawaida kama umefunguka ufahamu, utamwonea huruma huyu mtu. Utamwonea huruma. Imani. Namba 2, tamaa. Tuko kwenye pointi, dhambi inasababishwa na nini? Tamaa za kidunia zimechukua nafasi. Fungua na mimi kitabu cha Yakobo 4 mstari wa 4 mpaka wa 8. Twende haraka haraka. Yakobo 4:4-8 inasema, enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Naomba nirudie. Enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakaye kuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu. Au mwadhani ya kwamba maandiko yasema bure? Huyo Roho akaaye ndani yenu hututamani kiasi cha kuona wivu. Roho Mtakatifu anakutamani mpaka anaona wivu. Lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema, Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Mpingeni shetani naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Neno zuri sana. Ukifika nyumbani kalisome tena kwa utaratibu. Anasema Roho Mtakatifu anakutamani kiasi cha kuona wivu. Anaangalia ile hekalu langu mbona limejaa uzinzi, mpaka anaugua na kuangalia na kutamani mpaka wivu, kwa sababu hayuko tena kwenye ile hekalu. Huo mwili wako hayuko kwa sababu tayari umeshafanya ni kijiwe cha uzinzi. Roho Mtakatifu hawezi kukaa huko. Anakutamani mpaka anaona wivu.
Mungu anasema kimbia, mkimbie, mpinge shetani. Mpinge shetani naye atawakimbia. Na kumpinga shetani usifikirie unaenda tu, unatakiwa ujitoe kweli kweli, uwe na bidii kweli kweli, na ukimpinga atakukimbia. Amen. Ukimpinga atakukimbia, wala hatakuwa na time na wewe. Sasa mioyo ya watu wengi imejaa tamaa, tamaa inayoleta mauti, kwa sababu dhambi nyingi sana ni kwa sababu ya tamaa. Huyu anaiba kwa sababu ya tamaa, anataka kitu ambacho hakiko kwenye uwezo wake kwa sababu ya tamaa. Huyu anatembea na mume wa mtu kwa sababu ya tamaa. Yamkini anataka kitu ambacho hakiko ndani ya uwezo wake. Tamaa za mali, tamaa za wake au waume za watu, wizi, wivu, hizo zote ni tamaa. Pesa, kuna uzinzi unaosababishwa na tamaa. Hivyo vyote, uasherati, hizo tamaa mbalimbali zote zinazoleta uasi na kutenda kinyume na haki ya Mungu, hizo zote ni tamaa zinakupelekea kwenye kumtenda Mungu dhambi. Namba 3, ukosefu wa maarifa ya kimungu. Ukosefu wa maarifa ya kimungu. Tulikufundisha somo la maarifa ya kimungu. Somo la maarifa ya kimungu liko pia kwenye channel yetu ya YouTube, nenda kaliangalie kwa sababu ni refu sana, liko part 1 na 2. Maarifa ya Mungu. Nikakwambia ni maarifa unayotoa kwenye neno lake. Sasa nikwambia kuwa na maarifa ya Mungu ni kuwa na uelewa na ufahamu juu ya kanuni zote za Mungu na kujua mpango wa Mungu juu ya hicho kitu ni nini. Kuwa na maarifa ni kujua hivyo, kwa nini sina kazi mpaka saa hizi? Mpango wa Mungu wa mimi kuwa jobless ni nini? Hayo ndio tunaita maarifa ya kimungu. Unapojua kwa nini mimi sina kazi mpaka saa hizi, Mungu anawaza nini? Hayo tunaita maarifa ya kimungu. Kwa nini mimi sina mtoto leo mpaka leo kwenye ndoa ni mwaka wa 6? Kuwa na maarifa ya kimungu ni kujua kwa nini Mungu anawaza nini, mpango wa Mungu wa wewe kuwa hivyo ni nini. Hayo ndio maarifa ya kimungu. Sasa wengi sana wanakosa maarifa ya kimungu, matokeo yake wanaongozwa na maarifa ya dunia au maarifa ya shetani. Mwisho wa siku wanajikuta wanatenda dhambi, kwa sababu maarifa ya kidunia yatakwambia hauna kazi leo mwaka wa 5, katoe rushwa, katoe rushwa ya ngono. Mwisho unatenda dhambi kwa sababu hujajua Mungu anawaza nini juu ya hiyo situation uliyoko. Kwa nini mume wako yuko hivyo jinsi alivyo? Maarifa ya kimungu ni kujua Mungu anawaza nini juu ya hili. Maarifa ya kidunia itakwambia nenda kafanye 1 2 3, yaani maarifa ya kidunia. Nenda, wale wanasemaga ni malimbwata yale, hayo ni maarifa ya shetani. Sasa Mungu anataka uwe na maarifa ya kimungu ili usimtende dhambi. Nenda kaliangalia ile somo kwa urefu wake ili ulielewe zaidi. Mithali 19:2 nasema, tena si vizuri nafsi ya mtu ikose maarifa, naye afanyaye haraka kwa miguu hutenda dhambi. Si vizuri, tena si vizuri nafsi ya mtu ikose maarifa, naye afanyaye haraka kwa miguu hutenda dhambi. Sasa ukosefu wa maarifa ya kimungu unasababisha watu wengi sana wamtende Mungu dhambi. Namba 4, kukosa uaminifu. Kukosa uaminifu. Somo la uaminifu pia lipo. Nikwambia kuwa mwaminifu mbele za Mungu ni kutenda anayompendeza Mungu katika haki na katika kweli bila kutegemea fadhila. Yaani Mungu anategemea utende anayompendeza yeye hata kama mambo yako hayaendi, lakini we bado unaendelea kutenda anayompendeza yeye. Hata kama uko kwenye tanuru la moto, bado unaendelea kutenda anayompendeza yeye. Hata kama una hela ya kula, bado unaendelea kutenda anayompendeza yeye. Sasa pale unapokosa uaminifu mbele za Mungu, ndipo hapo unapoenda kwenye miungu mingine na kumtenda Mungu dhambi. Wengi sana wanaingia kwenye dhambi kwa sababu ya kukosa uaminifu mbele za Mungu. Namba 5, kufanya maamuzi yasiyopendeza juu ya wokovu.
Wengi sana wamekuwa na maamuzi yasiyokuwa na manufaa kwao kwa habari ya wokovu. Wanakataa kukubaliana na wokovu wa kweli. Wanahubiriwa na kuhubiriwa na kuhubiriwa. Kila siku wanasikia habari za wokovu. Tena ule wokovu uletao raha. Wokovu uletao raha ya milele katika maisha yote. Lakini hawataki kuelewa, wala wengine hawataki kuamini kwamba wao ni wakosefu. Wanajiona wako sawa, wanajihesabia haki mbele za Mungu. Wanajihesabia kwamba wao ni watakatifu. Wanakataa kusikia habari njema za wokovu. Wanakataa kulipokea neno. Wanakataa kutenda neno. Wanalisikia neno ufu wanakataa kutenda. Yesu peke yake ndiye anayetusaidia tupate wokovu wa kweli. Na ukiwa na Yesu una Roho Mtakatifu. Ukiwa na Roho Mtakatifu, yeye ndiye anayekusaidia hata kuenenda, namna ya kuenenda kwenye hii dunia, kwa sababu huwezi peke yako. Roho Mtakatifu ndiye atakaye kusaidia kuenenda. Hata wakati mwingine anaweza akakupa na signal. Ndio maana mtu anakosa amani. Anaenda anajikuta anataka kwenda kufanya dhambi, moyo wake unakosa amani. Moyo wake unakosa amani. Inamaanisha hapo ni Roho Mtakatifu anamwambia unaenda kumkosea Mungu sasa. Hizo ni signal, viashiria vya Roho Mtakatifu. Acha, acha usifanye, acha usifanye. Sasa wokovu ndio mwanzo, ndio sehemu ya kuanzia. Wokovu ndio sehemu ya kuanzia ili Roho Mtakatifu aingie ndani yako na yeye akuongoze namna ya kuenenda. Sababu ziko nyingi sana. Sababu ziko nyingi mno zinazosababisha dhambi. Ziko nyingi mno. Ila wengi wanapenda sana raha ya muda mfupi. Wanapenda starehe. Tena starehe mbaya, wanapenda tamaa mbaya. Wanapenda kuenenda kwa namna ya dunia hii. Vitu ambavyo havina manufaa kwenye maisha yao. Matokeo yake wanajikuta wameingia kwenye dhambi. Wakishaingia kwenye dhambi tayari wameshakuwa waasi. Shetani tayari ameshawatawala. Shetani tayari ameshawatawala. Andika kichwa cha habari, madhara ya dhambi. Madhara ya dhambi. Tutaendelea hapo kwenye madhara ya dhambi. Wiki iliyopita tulikuwa Cape Town, South Africa. Siku ya kwanza tu tumefika. Katika pita pita yetu mitaani, tayari kila mmoja kwa nafasi yake, mtumishi Beatrice kwa nafasi yake, mimi kwa nafasi yangu, tunaanza kunote vitu. Mbona hiki hivi? Mbona hiki hivi? Kwamba hichi unakutana nacho saa hizi, unaenda baada ya dakika 10 tayari. Yaani ndani ya nusu saa unaweza kukutana na vitu vimefanana, alafu sio vya kumpendeza Mungu. Kila mmoja kwa nafasi yake akaanza kujiuliza, huku kukoje koje huku? Tumekaa tukawa vitu vinakuja. Niliwafundisha nikakwambia unafikiri kwenye huzuni ya Mungu. Pale Mungu anaporuhusu unakutana na jambo, halafu ukasikia huzuni ndani yako. Yaani pita pita yako umeenda kukutana na mchungaji wako kanisani, anatoka guest na mwanamke. Nikakwambia sio unakimbia kwenda kuambia watu jamani, unapiga na talalila. Nimemuona leo, nimemkamata. Na mwingine unahama na kanisa. Kumbe wewe mwenyewe ndiye haujasimama kwa nafasi yako. Mungu ameruhusu uone ili usimame uombe. Wewe kumwona anatoka gesi haimaanishi kwamba yule sio mtumishi wa Mungu. Ila kuna mtu hajasimama kwenye nafasi yake. Ukiona ukasikia huzuni, nenda kwenye chumba cha siri, omba. Sasa tukajikuta tuna noti vitu vya hivyo. Baada ya siku kadhaa baba akatuambia, Nimewaleta makusudi. Alituambia mambo mengi sana. Tuliandika zilijaa kurasa karibia 4. Lakini mengine sipaswi kuyasema hapa kwa sababu ni kazi yetu. Pointi ambayo nataka niiseme, mwisho alimalizia kwa kusema hivi. Na wakati anasema kuhusu habari za South Africa, sio kwamba Tanzania iko excluded. Tena akamalizia kwa kusema nimewapeleka nchi zingine zote mmeona. Sasa nawauliza swali. Nikiamua kushusha ghadhabu, nataka hili swali liingie kwa kila mtu ndani ya moyo wake. Sema, nikiamua kushusha ghadhabu yangu Afrika, nitakuwa nimewaonea? Ndilo swali alilotuuliza. Nikiamua kushusha ghadhabu, kwa sababu ni nyinyi wenyewe mmeona, sio kwamba niliwaambia na nimefanya makusudi muone yanayoendelea. Nikiamua kushusha ghadhabu kutoka mbinguni ishuke Afrika yote, mnadhani nitakuwa nimewaonea? Swali alilouliza, mnadhani nitakuwa nimewaonea? What do you think? Mnadhani atakuwa ametuonea? Wewe hata kwa kuangalia tu mambo yanayoendelea tu hapa, kika nifanya niwaze ule mstari ambao huwa napenda kusema sana, hata Marko 8:36 nafikiri, tukikupa ulimwengu wote na vitu vyake vilivyojaa na tamaa zake zote na magari yake yote ya kila aina na pesa zake zote, alafu kapata hasara ya nafsi yako, itakufaidia nini? Kule sehemu ni kuzuri, huwezi kukompea na huko hata kidogo. Kwani ukiangalia ni kuzuri, lakini ilifika point tunawaza tunasema sasa kuna faida gani? Kwa sababu unakaa unatafakari mwisho wake ni nini? Sawa, unakaa hapa ndio kuzuri, maisha yanaenda, haumjui Mungu, alafu mwisho wake ni nini? Utakufa, tutakusahau tena, utakufa, hautaenda mbinguni, utakufa, utaishia kwenye ziwa la moto. Halafu itakufaidia nini tukikupa kila kitu ukapata hasara ya nafsi yako? Basi ni heri upate hasara ya ulimwengu, upate faida ya nafsi yako. Kuna mtu ananielewa? Ni heri upate hasara ya ulimwengu na vyote vinavyoijaza, ukapata faida ya nafsi.
Yes, yes, yes.
Haleluya.
Mataifa
Haleluya.
Yes.
yote
Kila mtu nataka ujitafakari, ukirudi leo pitia tena, jikague.
yanakufahamu
Yes.
Wewe ukoje na Mungu?
kuwa wewe ni Bwana usiyeshindwa,
Uko kwenye kambi gani?
Yes, yes.
na kabila zote za dunia hii zinakujua ya kwamba kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Ndio Baba.
Mataifa yote Bwana yanakujua wewe kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mataifa yote
Mwambie, mwambie, mwambie.
yanakujua Bwana
Mwambie kutoka moyoni. Mwambie kutoka moyoni. Yes.
kuwa Bwana wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Yes.
Hallelujah.